Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani Machi 8, mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera amelaani vikali vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa baadhi ya wanawake ikiwemo kuuawa na waume au wapenzi wao kwa kile kinachodaiwa ni wivu wa mapenzi. Ameyasema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Tusichukue sheria mkononi, hasa kushughulikia masuala yetu ya ndoa. Inapofika mahala kwamba wivu wa mapenzi umezidi, hebu tuendelee, usikae nalo jambo ndani ya moyo wako muda mrefu ambalo likakupelekea aidha kupoteza uhai wa mwenza wako. Kwa hiyo ni vyema ni kwamba tukajitahidi kupata nafasi ya aidha kuzungumza na rafiki yako au ndugu yako ili aweze kukushauri kwa masuala haya ya kifamilia, kwa sababu kumekuwa na changamoto kama hizo za kuchukua sheria mkononi, aidha kumzuru mke au kumzuru mume kwa wivu wa mapenzi. Haya naona ni kwamba kuelekea Machi 8 naye tuangalie zaidi, tujikite zaidi kuepukana nayo ili tuweze kuishi salama na familia zetu. Niombe sana hali ya uvumilivu na utulivu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kulea familia zetu, hasa watoto ambao tumewatafuta kwa nguvu kubwa. Hivyo ukichukua sheria mkononi au ukichukua maamuzi ambayo yasiyofaa, manake baba ukimzuru mke wako, manake unaacha watoto wakiwa wanaishi peke yao, au baba au mama ukamzuru mume wako, ujue utaishi na watoto peke yako. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba ni jambo ambalo la kulifanyia kazi kama family kuhakikisha kwamba matendo haya yasiendelee kwenye maeneo yetu. Na nichukua nafasi hii niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa kiwango kikubwa, matukio yamepungua sana kwetu, yako machache ambayo yana changamoto kama hizo, na tunaendelea kuyafanyia kazi kupitia idara ya maendeleo ya jamii na jinsia kwa ujumla wake. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya muda mfupi matendo haya yote yataisha kabisa kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Kisha akazungumzia malengo ya maadhimisho hayo ambayo kwa mkoa wa Mbeya yatafanyika wilayani Rungwe.
Lengo la maadhimisho haya ni kutoa fursa ya kutafakari kuhusu maendeleo yanayopatikana katika kuwakamua wanawake katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Vile vile kupitia maadhimisho haya, elimu kuhusu mikakati inayotekelezwa na serikali na wadau mbalimbali ili kufikia usawa wa kijinsia na kutokomeza ukatili wa kijinsia ukiwemo ukatili dhidi ya wanawake na watoto inayotolewa. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mwaka 2023, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa mawazo ya ujasiri yenye kuleta mabadiliko, teknolojia jumuishi, ubunifu na elimu inayoweza kufikiwa katika kupambana na ubaguzi na kutengwa kwa kufikiwa katika mapambano na ubaguzi na kutengwa kwa wanawake duniani kote. Lakini pia aidha inasisitiza pia umuhimu wa usawa wa kijinsia katika kuleta maendeleo ya ukweli na yanayonufaika makundi yote katika jamii yetu hapa nchini.
Mimi ni Castus Busolo na hii ni Site TV Mbeya.